Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia, leo hakuna kulala. Leo ni mwendo wa kumwaga mabando tu, wa kumwaga mabando tu. Yaani leo kama huna bando sijui itakuwaje, lakini leo hakikisha ukosi bando. So hapa tuko na Diamond Platnumz. Hii ni video ambayo imepostiwa hapa na record label WCB Wasafi. Diamond Platnumz bwana akimpongeza mwanamke wake kwa kumbebea kwanza mimba, lakini pia kwa kuweka muda wake kulea hiyo mimba mpaka imefikia hapo siku ya leo. Zuchu bwana anamwangalia kwa da huzuni kweli kweli aisee. Hebu nadhani tuangalie hiyo video.
Kipenzi changu Zuhura, nakupenda sana, lakini nakushukuru sana. Uamuzi huu ni mgumu sana kwa mtu ambaye anaimba. Yaani hapa maana yake hawezi kutoa, kuna kazi zake kuzifanya kwa miezi kadhaa. Nataka kupenda sana, kuheshimu sana, akuthamini. Nakupenda na kuthamini na kushukuru kwa hili. Hongera pia.
Kama ambavyo tutaka kuangalia maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema something is wrong. Zuchu sijamzoea hivi, hana furaha kabisa. Zuchu anajisemea moyoni, hili ni ng'ombe linanidanganya tu. Huyu anasema sio da Zuchu huyu tuliomzoea akiwa na Mondi wake. Huyu anasema mwisho wa siku mtoto ni wa Chibu na Zuchu, wala si Esma na Mama Dangote. Huyu anasema hilo jicho la Zuchu hadi nimesisimka, ila nakupenda. Huyu anasema yani alivyosema kipenzi changu, Zuchu kageuza sura, anajua kabisa hili ni baba. Huyu akaja akasema Zuchu anamtazama moyoni akiongea mengi sana. Huyu akaja akasema ila kama bamtu anafosi. Huyu akaja akasema kwamba hata kama hamaanishi ila mimi nimefurahi. Ila Zuchu komesha, sio kwa jicho hilo. Huyu anasema kwamba alia mama anasema lia kiko wapi? Huyu anasema jamani wacha nijifiche chini ya meza mtu anipige ngoto. Huyu akaja akasema ila Simba huyo baba ni muongo sana. Utasema yeye kwamba utasema sio yeye mwenye matukio. Huyu anasema kwamba kulala leo labda kitanda kinifuate. Huyu anasema hata kama Mondi ana maneno yake, ni kwamba hata kama Mondi maneno yake ni ya kudanganya, ni ya kumdanganya Zuchu, lakini mimi nimefurahi. Zuchu kapoa jamani, anaona kabisa maneno yote ya Diamond ni uongo. Si anamjua bwana wake alivyo. Si anamjua bwana wake alivyo. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema sijamzoea hivi Zuchu. Huyu anasema mimi unaijua vizuri wewe, kachoka mwenzio hapo. Kwa sababu kwamba Zuchu bado ana hasira. Ila Zuchu kiukweli ni mtu mzuri sana pamoja na yote, ila hataki kuonesha dharau kwa Mondi. Hivyo ndivyo ambavyo inabidi iwe kwa mwanamke anayejitambua. Kwa sababu kwamba yani walai sio uongo, hana furaha, hana furaha hata kidogo tangu ameingia huyu jamaa. Huyu akaja akasema sasa wapi hana furaha, mtu asichoke jamani. Huyu akaja akasema sasa jamani mtu atafanyaje? Kwa sababu kwamba ulimzoea akiwa mjamzito. Anasema kwamba unamzoea mtu vipi? Mtu unayemuona mitandaoni hujamzoea hivyo kivipi? Huyu akaja akasema ila mimba bwana na walimwengu. Huyu akaja akasema ni mimba bwana, walimwengu bwana. Kwa sababu kwamba kumbe pia umeona alivyosema na kupenda, yani alivyomwangalia anajua kabisa kuwa jamani muongo. Huyu akaja akasema hata kama Diamond maneno yake ni kumdanganya Zuchu, lakini nimefurahi. Huyu anasema niliwaambia watu tu kwamba niliwaambia watu tu ila hamkunisikia. Anasema msiingilie mambo ya watu, mnaona sasa mlivyoaibika. Huyu akaja akasema kuwa I smell trouble. Huyu akaja akasema mbona kama Zuchu hayupo hapo. Akasema nimejua kwa nini Diamond Platnumz anakaendesha sana aka katoto ka watu, kana mpenda sana. Huyu anasema kwamba the look on my queen's face, anasema says a lot. Anasema but it is well my kwamba it is well our queen. Anasema God got you our baby. Huyu akaja akasema kuwa the background song DJ naye anasema kwamba kuna kisura fulani hivi cha wewe ni muongo na kiona kwa Zuchu. Huyu akaja akasema mimi nimefurahi. Huyu akaja akasema Zuchu moyoni anasema lo, huyu baba, kwa sababu kwamba ila Simba ni mjanja sana, anashindwa kuelewa. Kwa sababu kwamba DJ wimbo na tukio yupo vizuri kweli kweli. Sasa kwamba something is wrong, Zuchu sijamzoea hivi. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo?
Anasema kwamba ila DJ kwa sababu kwamba hebu utaona wewe, mbona Zuchu anamwangalia Diamond kwa hasira sana, ila kama ba mtu anafosi au nyie mnaonaje? Huyu akaja akasema mashallah, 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 hii sasa ndo mipango ya Mungu. Akiamua lake hakuna wa kupinga. Hii ndo mipango ya Mungu, kwa kiamua lake hakuna wa kupinga. Huyu anasema kuwa watesi kama nawaona. Watu wamefurahi kweli kweli jamani. Watu wamefurahi sana. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Huyu hapa anasema this lady ameumia sana ise. Anasema wishing her the best. This lady anaumia sana ise, wishing her the best. Huyu anasema mashallah watesi hoi. Huyu anasema wallahi video kila nikiiona nalia. Anasema kwamba kila nikimuona pia Zuchu analia na mimi nalia pia. Anasema da maskini hadi anashindwa kujizuia. Huyu anasema she is too emotional. Huyu anasema kwamba emotions are running all deep. Anasema da se, anasema it is well, our queen, it's good to express emotions. Huyu anasema kuwa kuna uhusiano gani jamani mimba na kulia? Mie huwa na kuaga na lialia tu hovyo hovyo. Kaweke moja kulia. Anasema kuwa anasema as long as our girl is happy we are happy too. Huyu anasema kwamba anasemaje, my Zuchu anaumia kweli kweli, lakini haya yote atapita tu. Anasema kuwa imara Zuchu na hongera sana. So hapo watu wanasema Zuchu ukimwangalia tu unaona kabisa kuwa anaumia. Huyu akaja akasema team good people gang kwetu raha. Huyu anasema my girl, huyu ndo master trending. Huyu anasema mama Nasibu amezaa kwamba mama Nasibu ameze dawa alale, kwa sababu inasemekana yeye ndo anazuia ile penzi. Huyu akaja akasema Mungu ni mwema kwetu, ni mwendo wa kushangilia tu. Huyu anasema Mondi, anasema basi Zu, pretend kidogo watu wasigundue kitu, sawa eh? Data ni wajinga kweli kweli, eti basi Zu, pretend kidogo watu wasigundue. Huyu akaja akasema kuwa DZ hongera sana, much love from South Africa. Huyu anasema kwamba is well my darling. Is well my darling, akaweka emoji za kulia. Huyu anasema kwamba leo silali, leo ni kulala kesho. Haya bwana. Huyu akaja akasema I'm so happy for you guys. Huyu anasema leo silali kwetu raha sana, anasema dad and mom. Huyu akaja akasema Mondi na mme wangu tofauti yao ni ustaa tu, ila kufanya makosa na kutudanganya danganya ni wale wale mixa vizawadi vya uongo na kweli. Huyu akaja akasema kama nimesikia ukimwambia I'm here baby. Kama nimesikia akimwambia I'm here baby. Huyu anasema ukiwa na roho kama ya huyu dada nyie du, hapana kwa kweli. Huyu akaja akasema kuwa alikuwa anangoja agenda akuja, lakini men. Huyu akaja akasema nimefurahi, lakini anasema ni huzuni da, natamani kwenye mapenzi makosa asingekuwepo, ila tu Zuchu, ili tu Zuchu wetu awe na furaha siku zote. Okay. Anasema anyway, anasema Allah wajalie salama. Zuchu we love you so much.